Mkajisikia vibaya kwa sababu amezidiwa na mkeo. Wallahi ana njaa hizi, na hizi njaa wa kumlisha ni shekhe wewe, na usipomlisha lazima atafute sehemu ya kulishwa. Na kuna wanaume wamelishiwa, tupo hatupo wanaume, eh? Unalishiwa tu, hasa mjini hapa. Oh, kuna vijana hatari hatari kweli kweli. Shehe, kuna vijana wanatongoza wewe, habari yake kubwa. Mmoja anamwambia binti mmoja, ah, mashallah dada we, Mwenyezi Mungu amekupa kila kitu, mimi ila kitu kimoja hujapewa. Nini? Namba zangu za simu hujapewa wewe. Anakwenda na maji barobaro hapo hao. Njaa hizi tatu, juu tatu. Na hizi njaa wataalamu wanasema hivi zina LCC, love, care, concern. Mwanaume yoyote ambaye hizi njaa tatu atamlisha mkewe, huyu mke utapata kila kitu kutoka kwake. Tunakosea kulisha, ndio maana mkeo hata salamu hakupi, hata kukupikia hakupikii. Na wakati mwanamke ukimlisha, anasema inna fi'la raddu fi'li, kitendo chema utakachokifanya kwa mke kinakurudia haraka sana. Unajua mwanamke aliokuelewa, mwanamke kila kitu kutoka kwake. Niseme nsiseme? Njaa ya kwanza ambayo mwanamke anaitaka, anahitaji upendo. Na ukiwauliza wanaume, unampendaje mkeo? Kila mmoja anatoa sababu zake, nimemnunulia matenge, chakula fulu, sijui nini. Umerogwa we. Kuhudumikia na kupenda vitu viwili tofauti jamanini, kabisa. Mwanamke uliomtia mimba akaenda kushtaki ustawi wa jamii, unalea mimba na mtoto akizaliwa unalea, si unatoa pesa? Sasa ndo unapenda? Out of love, unatoa bila kupenda. Ndio maana unamkuta mwanamke unampa kila kitu, lakini analalamika mume wangu anipendi. Watoto unawapa kila kitu, lakini wanasema baba hatupendi. Upendo haujawa huo, Sheikh. Upendo wa kwanza kabisa tafrighi.